Ni kilio cha haki ambacho kimesikika pembe zote za mji wa Wajir, akina mama wakiwa katika mstari wa mbele kumtetea mhasiriwa huyu wa ubakaji anayesemekana kuwa na akili punguani. Yeye na babake walifika katika afisi ya chifu wakitafuta haki.
Nimepokea hii ripoti ya huyo msichana ambaye analalamika. Niliwahi kupelekea kwa Human Rights Children Department na even hata polisi nishawapelekea na waliniambia watafuatilia.
Mzazi huyu alimwelezea chifu uchungu alionayo wa kumwona bintiye akililia haki muda mrefu baada ya kisa hicho cha ubakaji kilichomwacha na mzigo wa kumlea mwana. Wanadai msichana huyo alipata mimba alipobakwa.
Xaquuqtii gabadha ay leedahay in looga qaado.
Tunataka haki ya msichana wetu ipatikane, alisema mzee huyu, huku akielezea wasiwasi wake kuwa mshukiwa huyo wa ubakaji ameshatorokea nchi jirani. Lakini chifu wa eneo hili alisema kuwa serikali inamsaka mshukiwa huyo na sheria itachukua mkondo wake.
Na yule mtu ambaye ametenda hii kitendo kinyama ako within, lakini nisikie saizi ametorokea Garissa, na tunafuatilia yeye, na tukipata lazima sheria ichukue hatua.
Wakazi mjini Wajir wameonya kuwa hawatakubali mshukiwa kufikishwa mbele ya mahakama ya kienyeji ya Maslah, huku wakihofia kuwa atalipishwa faini dhaifu ilhali kosa lake ni kubwa mno.
If a mama is a mental sick, we are supposed to take the child and care for her. But we don't have any rescue center. So I'm also even appealing to the county government that we need a rescue center for such a children.
Visa vya ubakaji vimeongezeka mjini Wajir na ni majuzi tu polisi walipoanzisha msako wa kumtafuta jamaa mmoja wa umri wa makamo aliyotoroka baada ya kumbaka msichana wa miaka 6. Kadhi wa Wajir anasema kando na visa vya ubakaji, visa vya kina baba kukosa kuwalea watoto wao pia vimeongezeka.
Ni kama wanaume kidogo wamelegea kwa kuchukua responsibility yao kikamilifu. Mara mingi unakuta watu wanatafuna miraa tu na sigara.
Kamishna wa kaunti ya Wajir ameshikilia kuwa serikali haitalegeza kamba katika kupambana na visa vya ubakaji na uhalifu katika eneo hilo. Abdi Osman, Citizen Nipashe.